Shirikisho la Soka Afrika CAF leo liliandaa Media Day kwa waandishi wa habari ambao walipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa Yanga kuelekea mchezo wa fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika kati ya Yanga dhidi ya USM Alger kutoka kule Algeria, ambao mchezo wa kwanza utapigwa Jumapili ya Mei 28 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ilivyokuwa leo wakati wa Media Day, ambapo waandishi walipata nafasi ya kuzungumza na Dickson Ambundo pamoja na Dennis Nkane Wanda Kidi. Wanazungumziaje maandalizi ya timu yao kuelekea mchezo wa fainali? Ikumbukwe mara ya mwisho kwa timu ya Tanzania kufika hatua za juu kabisa za michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika au michuano yote ya CAF ilikuwa ni mwaka 1993.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia mpaka siku ya leo. Kwa ujumla maandalizi ya kwangu binafsi na wachezaji kwa ujumla tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuweka historia hii wote kwa ujumla, kwa sababu ukizingatia kikosi chetu kila mmoja ana shauku ya hapa tulipofika kuhakikisha kwamba tunaenda kumaliza vizuri, na namna pekee ya kumaliza vizuri ni kulichukua hili taji.
Ni miaka zaidi ya 30 Tanzania tunapatikana kwa fainali. Ya mwisho ilikuwa ni 93. Imepatikana leo 2025. Kuna ugumu wa namna gani kwenu nyinyi wachezaji kuelekea historia ya taifa?
Kwanza kabisa ugumu upo kulingana na namna ambayo mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye, lakini pia ni mpinzani ambaye ni mgumu, tumemfuatilia kwa kina tangia awali ya mashindano, ameanza kupambana mpaka kufikia hapa, ni amestahili kufikia hapa. Kwa hiyo tunaamini pia ni mchezo wa fainali ambao utakao kwenda kuwa fainali ngumu, lakini sisi kama wachezaji kwa ujumla, benchi yetu ya ufundi na uongozi, tunaamini tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuhakikisha kwamba ile taji tunalichukua.
Mmeshinda kanda zote, mmeshinda kaskazini, mmeshinda kusini, mmeshinda kati. Unaongeza kitu gani kuelekea mchezo na timu ambayo inatokea kaskazini?
Kwanza kabisa sisi kama club, lakini sisi kama wachezaji tunajiamini, tunaamini katika kikosi chetu kwamba kipo bora kwa sasa. Kwa hiyo tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuchukua hitaji. Tunaamini tulianza vizuri na tutaenda kumaliza vizuri.
Afrika goli la ugenini linatumika. Wydad ameingia kwa sababu ya goli la ugenini. Mmejipangaje kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza kabisa tunafahamu mchezo wa fainali ni fainali hizi ziko mbili, kwa hiyo tuna mechi ya nyumbani na pia tuna mechi ya ugenini. Kwa hiyo walimu wetu, benchi yetu ya ufundi ilishaandaa mipango mikakati kuhakikisha kwamba tunacheza mechi ya kwanza, lakini pia tunaenda kucheza mchezo wa pili. Kwanza kabisa kitu cha pekee kwangu ambacho najivunia ni kucheza na wachezaji professional ambao wameshacheza ngazi kama hii, lakini pia wamefika mbali zaidi kuliko mimi. Mara nyingi sana tunapokuwa katika kambi yetu, lakini pia tunapokuwa uwanjani katika majukumu ya kuipambania nembo yetu ya klabu ya Yanga, ni watu ambao wana motivate kwa namna fulani, kwa sababu ukizingatia wao wana experience kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajivunia uwepo huo, lakini pia ni watu ambao wanatuhamasisha muda mwingi sana kupambana na kuwa watulivu pale ambapo tunapopata nafasi.
Hawa mnaenda kucheza nao walishawahi kuja Tanzania. Wakati wewe haupo Yanga, walishawahi kucheza na Yanga. Leo wewe upo Yanga, shauku yako ni ipi katika mapambano na hawa?
Kwanza kabisa tunawafahamu ni kweli washawahi kuja Tanzania katika miaka ya nyuma, lakini pia kikosi chao kimebadilika sana, hata sisi kikosi chetu kimebadilika sana. Kwa hiyo tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, lakini mimi binafsi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kupata ushindi katika mchezo hii.
Hiyo pressure kubwa sana haipo.
Dennis,
Pressure haipo kubwa sana, lakini tunafahamu kuwa tuna deni kubwa kwa mashabiki wetu, kwa sababu ni watu ambao wanaacha kazi zao, wanaacha kila kitu kuja kutunga mkono. Lakini pia tuna deni kubwa kwa serikali ambayo imetuonesha mchango mkubwa tangia pale ambapo tumeanza katika mashindano yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafahamu tuna deni la kuwalipa, na deni pekee kulipa ni namna ya kuwapa furaha hao watu.
Dennis, mara ya mwisho kwa timu ya Tanzania yoyote kufika hatua ya juu ya michuano ya CAF ilikuwa ni 93. Wewe ulikuwa hujazaliwa na wengi wengine walikuwa hawajazaliwa. Hii inaongeza pressure kambini, kwa sababu hichi ni kitu kikubwa.
Hapana, haiongezi pressure kamili kwa sababu mpaka kufikia hapa ni tumepambana kuhakikisha kwamba tunasaka hiki kitu. Hiki kitu tumekitafuta, hatukuingia kwa bahati mbaya. Tumepambana tangia hatua ya kwanza kwenye kufuzu katika hatua ya makundi, na tuliamini tunaweza kufika hapa kutokana na kikosi chetu ambavyo kilivyokuwa bora. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana katika mechi hizi za fainali, kuhakikisha kwamba tunachukua hili taji.
Nkane, Young Africans ni mchezaji pekee mwenye medali ya kombe hili la shirikisho ni Tuisila Kisinda ambaye mwaka jana amecheza RS Berkane. Nini anachoambieni kuelekea mchezo wa fainali, pressure yake, experience yake?
Kwanza kabisa kitu pekee ambacho anatuambia hii ni mechi ya fainali. Ni kweli ni mechi ya fainali ambayo ina ugumu wake, lakini kitu pekee ambacho anatuambia kwa experience yake kwamba mchezo huu wa fainali ni kama michezo mingine, ni namna tu pekee ya maandalizi, jinsi gani mnajiandaa kuhakikisha kwamba mnaenda kupambana ili kuchukua hili taji.
Unaamini mchezo wa fainali ni kama michezo mingine?
Ya, tunaamini mchezo wa fainali kama michezo mingine ukizingatia na ubora wa kikosi chetu, lakini pia ubora wa mbinu wa mwalimu wetu. Tunaamini kuna ugumu, lakini kila kitu kinawezekana.
Mnashinda nyumbani, mnashinda ugenini, lakini mashabiki wenu wanaamini mkicheza ugenini mnakuwa mnacheza vizuri mno kuliko mkicheza nyumbani. Hii inakuongezeeni chochote?
Kwanza sisi kabisa wachezaji tunaamini tuna uwezo wa kupata matokeo nyumbani na ugenini, lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao inategemea na mbinu na wakati jinsi gani umeingia. Kwa hiyo unaweza usipate matokeo nyumbani ukaenda kupata ugenini, au ukapata matokeo nyumbani usipate ugenini. Yote ni ya part from football. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini popote pale tutapokuwa, basi ni wajibu wetu kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Mzungumzie Profesa Nasreddine Nabi, ni kocha namna gani?
Kwanza kabisa sio kocha tu, lakini pia ni kama mzazi na mlezi kwetu sisi vijana katika nchi yetu. Tunajivunia uwepo wake na tunatamani awe na maisha marefu sana katika nchi yetu, kwa sababu ni mwalimu mwenye mchango mkubwa sana katika soka letu la vijana.
Una nini la kuambia wachezaji wa zamani ambao wanapambana na historia, lakini pia wachezaji wa kisasa?
Kwanza kabisa kwa wachezaji wa zamani naamini wako na sisi pamoja, mara nyingi sana ni watu ambao wanatukumbusha wajibu, lakini pia wanatupa moyo sana. Kwa hiyo tunaamini pia tuna deni la kuwalipa, na namna pekee ya kuwalipa ni kuwapa furaha.
Sawa. Waambie waje wa Tanzania na mashabiki wenzako.
Kwa mashabiki na wapenzi wa chama na wapenzi wa mpira katika nchi yetu, kwanza kabisa tunawakaribisha katika siku ya Jumapili katika mchezo wetu wa fainali. Tunaamini umoja wenu, kutuunga mkono sisi kama wapambanaji. Tunaamini tunaenda kuandika historia hii wote kama nchi, lakini pia tunaenda kuandika historia hii wote kama klabu ya Young Africa.
Umerudi na umefunga na umeassist katika mchezo wa kombe la nusu finali ya Azam Federation. Ulikuwa una hamu ya kuwepo katika mchezo ule, lakini pia ulikuwa na hamu ya kuwepo katika mchezo wa finali baada ya kukaa nje kwa muda mrefu.
Baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kurecover, lakini pia mwalimu wangu ameendelea kuniamini na kunipa nafasi. Lakini pia naamini endapo atanipa nafasi katika mchezo wa fainali, mimi kama mchezaji ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba napambana na kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii aliyotufikisha. Sisi kama wachezaji kiukweli tunajisikia faraja kufika hatua hii. Ukiangalia klabu ndio mara ya kwanza kufika katika hatua hii.
Pressure nje inaonekana ni kubwa sana, mashabiki na wadau mbalimbali, Mama Samia rais wa nchi akichagiza watu waje uwanjani na akinunua tiketi. Wachezaji, pressure ikoje kwenu?
Sisi hatuko na pressure kubwa hivyo. Ukiangalia sisi tumejiwekea malengo ya kuhakikisha tunapambana kuitetea nembo ya klabu, kuchukua ubingwa.
Mnacheza nyumbani, fainali ya kwanza, mchezo ambao unaenda kutoa taswira ya mchezo wa pili. Namna ambavyo mmejiandaa kuelekea katika mchezo wa Jumapili.
Kiukweli tumejiandaa kuhakikisha tunapambana kuitetea klabu, kuitetea nembo ya klabu, kuhakikisha tunachukua kikombe cha fainali. Hilo ndo kubwa, kubwa ni kuchukua fainali.
Ambundo, umecheza mechi kadhaa na mataifa kadhaa, inamaanisha timu mbalimbali kutoka katika mataifa ya kaskazini. Kwenye michuano ya kimataifa timu moja tu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, Yanga ndio imekuwa inashiriki. Kama wa Tanzania, wana Afrika Mashariki, kwa namna gani mmejipanga kwenda kuweka heshima ya Afrika Mashariki kwenye michuano hii?
Muhimu kwanza ni tunaiangalia hii fainali, ni fainali kubwa, ni fainali ya aina yake. Kikubwa kwanza tunaangalia mechi ya kwanza, mechi ya kwanza tukishinda, tukashinda mechi ya pili, hapo ndo tutaongea mambo mengine. Muhimu sisi ni kushinda kikombe cha fainali. Hilo ndo kubwa na ndo malengo ambayo tumejiwekea.
Umetaja mechi ya kwanza ambayo inachezwa hapa kwa Mkapa, na mahesabu yenu ni yapi katika kuhakikisha mnapunguza mzigo kuelekea katika mchezo unaofuata?
Siwezi kusema tumepiga mahesabu, ila muhimu sisi ni kupambana kushinda mchezo wa nyumbani. Muhimu ni kushinda, haijalishi ni magoli mangapi, ila muhimu ni kushinda.